Hasa hasa itakapokuwa tilka almaasi, maasi hayo, walmukhalafatu, na mikhalafa hiyo, waqi'atan baina nnas, itakuwa ni yenye kutokea baina ya watu, akataza jambo ambalo lipo baina ya watu. Kadhalika yuhae wala siyama idha kana, kama alivyotolea maelezo, fahadha yaqtadi alghadaba lillahi azza wa jalla, jambo hili lapelekea kukasirika kwa ajili ya Allah, lianna Allah yaghdabu min hadhihi alaf'ali watasarrufati, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala huchukia kwenye vitendo hivi na mambo kama haya. Kisha hadithi ikaendelea, hata kaannahu mundhiru jaishin yaqulu, hata mpaka yafikia hatua Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kana kwamba anaonya jeshi. Kiongozi wa jeshi yule ana nini? Kiongozi wa jeshi anakuwa akiongea jambo, yeye anaongea huku anatoa hasira, anaongea kwa ukali sana, pengine jambo dogo tu, rudi nyuma, lakini rudi nyuma, Yesu ungeniambia tu rudi nyuma yatosha, lakini kwa sababu jeshi ana nini, anaongea kwa ukali. Na hapa kuna tambihi ya kutolewa, ni jambo ambalo limeenea kwa baadhi ya watu, lakini sio sawa kwa mujibu wa sheria. Na miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha sio sawa ni hii hadithi. Mimbabi mithali, jambo ambalo limeenea kwa baadhi ya wahadhiri, waongeaji, akiongea wakati wa mimbari ataghani aya, ataghani aya katikati ya mimbari. Jambo ni bid'a, halijathibiti kwamba kwenye hutuba ughani aya. Mfano, hutuba yako yaelezea kuhusu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukifika kwenye aya ya taqwa, mfano inna lilmuttaqina mafaza, ukatiririka zako mwenyewe, jambo bid'a. Uongea kawaida, ikifika sehemu ya nini ya aya waghani, kana kwamba mfano wasalisha watu hivi au wasoma Qur'ani, yani wasoma Qur'ani sehemu ambayo sio ya nini khutba. Na ili muone kwamba lile jambo limezushwa, aliyekuwa macho yake ni mekundu, sauti yake ni ya juu, alafu ana hasira, anaweza kughani aya huyo? Tuende ile kimaumbile tu kwanza, anaweza kughani aya? Kwa sababu namkumbuka mtu mmoja alishawahi kumtetea moja ya wahadhiri, akamtetea sifa hii, tukaongea, mwisho wa siku akakasirika. Alikasirika, mtu ambaye ni maarufu, lakini tuachane naye. Niliongea naye kuhusu hili jambo, alikuwa akimtetea moja kati ya watu maarufu pia, yule mtu kadha kadha hivi hivi na hivi, nikataja maneno kama haya, mwisho wa siku akakasirika, akasema watakiwa ujue ongea na nani. Ndio hapo tena tutishiana amani yani. Pia hivyo hivyo mtu anaweza akasema, lakini Allah akasema warattil qur'ana tartila, si ndio hivyo? Mtu anaweza akasema kwamba labda Allah akataka watu wasome Qur'an kwa tartil. Hii aya bwana imekuja kwamba ni mutlaqa. Kama ni mutlaqa, mbona waifanyia taqyidi kwenye mimbari? Na kama ni mutlaqa, mtume alijua hii aya, na bali ahkamu za dini zote mtume alikuwa azijua, mbona hakughani hiyo? Ni uzushi. Kama hilo halitoshi, Sheikh Bakar Abu Zaid rahimahullah, mmoja kati ya wanafunzi wa Ibn Baz, ana risala ambayo yaelezea kuhusu bid'a za wasomi wa kisasa. Kama sasa ule jina bid'aul qurra'i alqadimati wal haditha, bid'a za wasomi za zamani na za sasa. Kataje hivyo bid'aul qurra alqadima wal haditha. Katika hayo aliyotaja kwamba ni bid'a ni hili jambo ni bid'a, hili jambo halifai, kwa hiyo sio sawa. Sabahakum wa masakum, kana kwamba anasema hivi kwamba asubuhi yenu nyinyi mnavamiwa na adui na jioni yenu mnavamiwa na adui. Ni mfano wa mazungumzo kama haya ambayo anayoongea jeshi kuhusu kuonya nini? Kuonya watu wake. Wayaqulu amma ba'd, kisha anasema amma ba'd fa inna khaira alhadithi kitabullah. Haya maneno yani haya hayajaletwa na mawahabi haya, akasema Mtume, kwa sababu kuna baadhi ya misikiti ya wazee ukianza kusema tu fa inna khaira alhadithi kitabullah, ndo wale wale hao, moja kwa moja ndo wale wale. Yani wewe walivyoanza fa inna khaira, huyo ataishia tu kula dhalatin finnar, Moja kwa moja mzee aona moja kwa moja jambo litakuwa hivyo. Hakika bora ya mazungumzo ni kitabu cha Allah. Fa inna khayra alhadithi kitabullah, hakika bora ya mazungumzo ni kitabu cha Allah. Wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na bora ya muongozo ni muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sharra alumuri muhdathatuha, na mambo yaliyokuwa ya shari zaidi ni yale yanayozuka. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Kuna riwaya imeishia hapo, na kuna riwaya imekuja kulla bid'atin fahiya dalala, na kuna bid'a imekuja kulla dalalatin finnar. Nayo ni riwaya kama Imam Abu Daud rahimahullah. Wa fi riwayati lahu, na katika riwaya yake ya Imam Muslim, kanat khutbatu nabii sallam yawm aljum'ati yahmadullaha wa yuthni alayhi thumma yaqulu ala ithri dhalika wa qad ala sautuhu. Ni jambo hili la tajwa kila mara ili kuonesha kwamba jambo limethibiti la kunyanyua sauti katika wakati wa kutoa khutba. Alikuwa khutba ya Mtume sallam ilikuwa hiyo khutba siku ya Ijumaa, alikuwa akimhimidi Allah na kumsifia yeye, kisha alikuwa akisema wakati huo waqad ala sautuhu, na hakika ilikuwa wakati huo pia imenyanyuka nini sauti yake, aongea huku hakika sauti yake imenyanyuka juu. Sasa utakuta kwamba ile jambo la kwamba hata kama mtu akemea uovu, lakini ndugu zanguni, wajua ushirikina ni jambo ambalo kwa mujibu wa dini hii, dini hii ya Kiislamu haufai. Hii ni khilafu sunna, kwa sababu sunna kwenye kukemea munkar unatakiwa niwe nini? Sauti. Hivyo kama alivyoelezea ulama rahmatullahi ta'ala alayhi. Wa fi riwayati lahu, na katika riwaya yake yeye Imam Muslim, man yahdi llahu, na mara nyingine imekuja man yahdihi llahu, imekuja hivi man yahdi llahu, yeyote atakayemuongoza Allah, na sio yule ambaye, sababu hiyo man sio mausulia, ni man shartiya, yeyote atakayemuongoza Allah, jawabu sharti fala mudilla lah, atakuwa huyo basi hana wa kumpoteza. Wa man yudlil, na yeyote atakayempoteza Allah fala hadiya lah, basi yeye atakuwa mtu huyo hana wa kumuongoza. Walinasai, na ana alimamu Nasai yeye, wa kulla dalalatin fi nar, mishi na kila upotevu mwisho wake nini? Motoni, motoni. Wa an Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu, na kutoka kwa Ammar ibn Yasir Allah amridhie, qala, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallam huwa akisema inna tula salati arrajuli wa qisara khutbatihi ma'innatun min fiqhihi, hakika urefu wa swala ya mtu na ufupi wa hutuba yake yeye ni alama ya utambuzi wake. Huyu mtu ni msomi sana, aongea kidogo tu. Pia hivyo hivyo khairul kalami ma qalla wa dalla, hivyo sio kwamba waongea mpaka baadaye, mpaka atoka pale muumini aulizwa kaongea nini khatibu, asema mimi nilikuwa naona zangu ongea tu. Ulikuwa msikia? Namsikia kabisa. Wakumbuka alikuwa anaongea na yakumbuka, lakini sijaelewa. Umechanganya mambo mengi. Humo humo taqwallah. Mfano kama mimi nilishakuelezea hili tukio hili kwamba nilikwenda kusafiri kutembea moja kati ya maeneo, ni safari ya kifamilia hii, kwenda kule, nikaingia msikitini mapema tu. Nilipoingia msikitini mapema nikamkuta khatibu, yani kana kwamba aelezea nini ubora wa mwezi wa Rajab, kwa sababu ilikuwa ni Rajab, kwamba ni katika miezi ambayo kadha kadha, elezea hivyo, yani kana kwamba ilikuwa hotuba yake ya bezi hivyo, sababu Rajab ni katika moja kati ya ile miezi minne mitukufu. Kwa hiyo elezea kama huu ni mwezi bora, ni mtukufu. Sasa basi wakati anaongea ongea anaongea ongea, we saa zikawa zimeenda mpaka saa 7 kama na dakika 5 hivi takriban. Niliingia msikitini kama yani nilichelewa chelewa kidogo hivi, sikuwahi sana, takriban kama kwenye saa 6 dakika 20 nilikuwa naingia msikitini.
Na kama mimi sitoi hutuba basi inakuwa wakati huo nakuwa nishaingia kabla ya wakati huo. Ndio kama sasa natoa mimi hutuba. Basi sasa wakati anaongea anayoongea, kisha mwisho huko alinichekesha sana. Akasema baada ya kwamba watu ndo wameshajaa, na ilikuwa yote hayo ni kama utangulizi, ilikuwa anavuta vuta watu. Amelicheka kwenye hotuba. Nilishindwa kujizuia. Yaani alivyoongea mpaka alikuwa nishamuelewa, yani aongea nini? Ubora wa mwezi wa Rajab. Na ilikuwa hana karatasi bali na kitabu kushika pale pale. Kitabu kikubwa, sio ilikuwa Fathul Bari ile. Sikumbuki vizuri, yani kana kwamba alikuwa kashika Fathul Bari, moja kati ya mijiledi yake. Kashika vile, kisha baadaye huko mwisho alipokuja kuongea akasema muadhamu ya mji wetu huu, sikutaji huo mji wetu huu hawaswali. Basi nikajua ataelezea nini, labda pengine kuhusu ubora wa swala na hukumu ya mwenye kuacha swala. Huko akaenda kwenye nini, Simba na Yanga. Hutuba hiyo hiyo moja akaenda kwenye Simba na Yanga hapo hapo. Alafu sijui ilikuwa kuna timu katika hizi mbili imefungwa 5. Sasa ikawa yeye hiyo timu ambayo imefungwa 5 haipendi yani, kwa mujibu wa mazungumzo yake akasema kwamba na siku nyingine, sababu alikuwa aelezea kwamba anatakiwa mtu afanye kitu au afanye mambo kwa kadiri ya uwezo wake. Akashaingia huko, tumetoka kwenye nini, ubora wa mwezi wa Rajab mpaka tumeenda kwamba mtu atakiwa kwamba watu hawaswali, mtu afanye jambo analoliweza. Kama juzi walichanganywa na kupigwa 5. Tena hapa hapa akataja, sikumbuki kama ni asmaul khamsa au af'alul khamsa, akatumia yani kama kichekesho, akachezea af'alul khamsa, si alisema asmaul wa af'al, sikumbuki vizuri hapa, Allahu aalam. Kisha mbele huko ndo akaja kwamba muadhamu ya, kisha akaja yani aliongea mambo mengi mpaka ashuka pale kwenye membari, aliongea takriban mada 5, unwani 5. Sasa tutoka pale, mmoja kati ya mashabiki wa timu ya Yanga, maana unaona hilo lilifungwa 5, watakuwa kasirika kweli, sema mambo gani yale, imekuwa kaa Yanga wamekukera nini sasa, shekhe mzima wewe. Waumini kwa lalamika, hao waumini ambao ni wa Yanga ama hao wa Simba pengine walifurahi, sababu atuyuru ala ashkaliha taqau, ndege wa rangi moja waruka pamoja, au annasu ka asrabil qata, watu kama makundi ya ndege walivyo. Allahu almusta'an. Hivyo kwa hadithi yaonyesha hivyo, kwa maana alminna almainna ina maana kwamba alalamatu wadalil, ni alama na dalili ya kwamba huyu mtu ni mfahamu. Alfiqh ina maana ya alfahmu, ni alama ufahamu wa mtu. Kama kaongea kidogo alafu kaeleweka na kashuka kaswalisha. Kwa nini kaambatanisha baina ya swala ya mtu na hutuba ya mtu? Aljawabu ni kwamba asli anayetoa hutuba ndiyo anayeswalisha huyo huyo. Hiyo ndio asli. Yule ambaye anatoa hutuba ile ndio nini? Ndio ambaye yeye anaswalisha. Ndio maana imethibiti kwamba Mtume alikuwa akimaliza kutoka katika mimbari kurudi nyuma vile, kisha pale pale kufunga swala. Kwa maana hizo anafanyaje? Huswalisha watu hivyo. Rawahu Muslimun. Ingawa sio makosa kuswalisha mwingine kwa sababu yaweza kuongea. Tumeona huko washadda ghadabuhu na hiyo ulu saut, kadhalika na ihmiraru alainaini, macho kuwa mekundu, kwa shuka pale ikawa huwezi kuswalisha, mkono mpitishie mtu hivyo. Wa an Ummi Hisham binti Haritha, na kutoka kwa Ummu Hisham ambaye ni bintu Haritha, huyu anasema qalat, amesema ma akhadhtu qaf wal Qur'an al majid illa ala lisani rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yaqra'uha kulla jum'atin ala al-minbari idha khataba an-nasa, rawahu Muslimun. Sikuichukua mimi suratu Qaf wal Qur'an al-Majid mpaka fadhakir bil Qur'ani man yakhafu wa'id, isipokuwa kwenye maongezi ya Mtume, maana katika kuongea Mtume ala lisani, kwa maana kuongea kwa Mtume sallam, alikuwa Mtume akiisoma kile Ijumaa alipokuwa akinini, alikiwa katika mimbari wakati anawahutubia watu. Bali hii kaifia hii Sheikh Uthaymeen kasema hivi, yadullu alhadithu ala anna an-nisaa yahdurna aljum'ata, hadithi yajulisha kwamba wanawake nao wanahudhuria nini? Ijumaa. Wa fihi aidan, na vile vile Mashru'iyatu alkhutbati bihadhihi sura, kuna ndani yake vile vile usheria wa kutoa khutba kwa kupitia sura hii Qaf. Lianna hadhihi surata adhimatun, kwa sababu hii sura ni kubwa, ni tukufu sana. Fiha mabdaul khalqi, ndani yake imeelezea ule mwanzo wa kuumbwa, wa muntaha alkhalqi, na kadhalika na ule mwisho wa kuumbwa. Na unaweza ukasema hii alkhalqi ukahukumia kwamba sio masdar, ukasema kwamba ndani yake kuna ule mwanzo wa viumbe umeelezewa. Unaweza ukasema pia hivyo jaiz, kwa sababu alkhalqu ina maana ya uumbaji na kadhalika, na vile viumbe pia viitwa nini? Viitwa alkhalqu, kama alivyosema Mtume sallam kwamba alkhawarij huwa ni sharrul khalqi wal khaliqa, maana ni waovu zaidi wa viumbe. Sharrul khalqi hapa ni viumbe, sio uumbaji. Lakini unaweza ukatafsiri hapa kuhusu kuumba au uumbaji, yote sawa, kwa sababu yameelezewa mule yote haya, namna mtu alivyoumbwa. Angalia Allah alivyosema, walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, hakika sisi tumemuumba mwanadamu na tunajua yale ambayo hupita katika nafsi yake, na sisi tupo karibu yake yeye mwanadamu min hablil warid, kuliko mshipa wake wa fahamu. Mshipa ambao anasema ulama una muwasala baina ya fahamu za mtu na hapo waliosema kwamba ile mishipa ya shingo, ile mishipa ambayo ndiyo muhimili zaidi wa mtu, kama ukikatwa ule wewe umekufa, kwa maana ule una ukaribu zaidi na wewe, lakini Allah yukaribu nawe kuliko huo mshipa. Kisha akataja idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id, pindi wanapokutana wale ambao hukutana kutoka upande wake wa kulia na upande wa kushoto wakiwa wamekaa. Wakati huo sasa Allah akataja kwamba ataja malipo ya duniani tu kuhusu umbea, maneno hayo, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mwanadamu haongei kauli yoyote. Tena angalia sentensi ilivyokuja, ma nafia, alafu qawlin ni nakira, na nakira fi siyaqi nafi tufidu al-umum. Haongei kauli yoyote, ima dogo kubwa. Na Allah akasema kwenye aya nyingine, wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, na kila dogo na kubwa limeandikwa. Sasa haongei lolote illa ladaihi raqibun atid, kwa kuwa kuna anayemchunga ambaye yupo hadhir naye. Hapa kaelezea kuhusu nini anayoongea, kisha aja kwenye kifo. Allah wajaat sakratul maut bil haqq dhalika ma kunta minhu tahid. Kifo kaelezea kuhusu kifo, kisha baadaye wanufikha fi sur, aelezea nini? Qiyama. Sasa kisha baadaye hapo kaelezea kuhusu qiyama hivyo hivyo, kisha akaelezea mpaka uumbaji, walaqad mbele huko, walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam wama masana min lughub. Yote haya yanaelezea ndani ya sura Qaf. Kwa hiyo haya yametajwa ndani ya hiyo sura. Kadhalika ndani yake wa mabda'ul haya, na ule mwanzo uhai, wa muntaha alhaya, na ukomo mwisho uhai. Wa fiha aidan akhbarun wa qasas, wa fiha tahadduthun anil yawmil akhir, na ndani yake kuna nini? Kuna matukio na visa, na ndani yake kuna kule kuelezea siku ya Kiyama. Na Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo wa sura Qaf pale kaelezea kwanza, kaelezea kuhusu anavyootesha mimea vile kadha kadha, kisha akataja kadhabat qablahum qaumu nuhin wa ashabu rasi wa thamud, matukio yana habari na visa. Kisha wa adun wa fir'aun wa ikhwanu lut wa ashabu al-aikati wa qaumu tubba kullun kadhaba ar-rusula fahaqqa wa'id. Kisha baada ya hapa sasa alivyoanza kutaja ile, kisha akataja kuhusu uumbaji. Kisha kwa matukio tu kwa ufupi, Allah anasema kwamba kadhabat qablahum qaumu nuh, walikadhibisha kabla ya wao makufari wa Kikuraishi, watu wa qaumu Nuh, watu wa Nuh, wa ashabu rasi wa Thamud, na watu wa rasi na kadhalika na watu wa Thamud, wale watu ambao walipelekewa Salih, kwa sababu Thamud ilikuwa ni kabila ambalo lilikuwa lina munasaba na nini? Na kabila la Ad. Bali ulama wanasema kwamba kabila la Ad lilitokea na kabila la nini? Thamud. Ndio maana kwamba alipotumilizwa Hud, hapo hapo alitumiliza nani? Salih, kabila lile lile. Ndio maana akasema wa Adun wa Firaun wa ikhwanu Lut, kadhalika na Ad, kadhalika na Firaun, wale ndugu wa Lut, na sio ndugu katika imani, kwa sababu hawakuamini, ndugu katika nasaba. Kisha Allah akasema ashabul aikati wa qaumu Tubba, na watu wa vichakani.
Na watu wa Tuba, wote hawa Allah akasema kullun ay kulluhum, wote hawa kadhaba rusula fahaqa wa'id, waliwakadhibisha mitume, adhabu yangu ikathibiti kwa wao. Kisha Allah akaanza kutaja kuhusu uumbaji sasa, afaayina bil khalqi alawwal, hivi tulichoka kutokana na uumbaji wa mwanzo? Yani kama kwamba hatukuchoka wa mwanzo, wa pili pia hatuchoki. Yani aliyeunda gari ashindwa kuifanya service? La, shindwi. Ndio maana akasema bal hum fi labasin min khalqin jadid, bali wao wapo katika hali ya mtatiziko kuhusu kunako kuumbwa upya, ule uumbaji upya, kwa maana kufufuliwa baada ya kufa. Na ndio maana walipoleta ubishi na usogora makafiri kwamba huu mfupa huu, mwisho ni masura Yasin, mfupa huu kweli yawezekana huu ukarejeshwa mwanzo huu? Kama alivyosema awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin, hivi hajui mwanadamu kwamba sisi tumemuumba yeye kutoka na tone la manii, kisha punde hapo hapo akawa ni mgomvi aliyewazi, mgomvi, kila kitu ajua yeye. Wakana al-insanu akthara shay'in jadala, kila kitu ajadili, yani maneno mengi. Kisha Allah akaendelea mbele kutaja hii hali ya makafiri, wa daraba lana mathalan, na akatupigia mfano, wanasiya khalqahu, na akasahau alivyoumbwa. Ataja mfano kisha asahau alivyoumbwa. Qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, akasema mfano wenyewe wa kikafiri, nani ambaye atauhuisha huu mfupa hali ya kuwa ushamong'onyoka? Allah akamtaka mtume wake ajibu, qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, sema kwamba ataweza kuuhuisha na atauhuisha mfupa huo yule ambaye yeye aliuanzisha kwa mara ya mwanzo. Huwa bikulli khalqin alim. Elezea mambo mbalimbali, kwa maana yote haya yameelezewa katika sura gani? Qaf. Na namna ya kutoa hutuba hiyo Qaf ni kuisoma kama ilivyo, kama ilivyo, wafikia wakati uigawa sawa. Kuna kipande ambacho utaisoma kwenye hutuba ya mwanzo na kuna kipande utaisoma kwenye nini, hutuba ya pili, kisha hapo hapo rabbana atina fid dunya hasana mnaswali. Misikiti ya wazee ukifanya unaweza ukashushwa, na limethibiti unaweza ukashushwa. Yaani kanzidi atusomea kwa sababu kahifadhi, inaonekana kwamba unaonyesha kama umehifadhi. Hivyo hivyo hivyo. Na mashehe mbalimbali insha pata kusikia hutuba zao wamefanya hivyo. Bali sikia shehe mmoja Abul Khattab Abdullah Humaidi Allah mhifadhi, katoa hutuba dakika 5 tu, kwa sababu si ni kuisoma tu, kwa dakika 5 tu, innal hamdalillah vile vile, kisha akaenda huko wa kulla dalalatin fi nar, yaqulu Allahu jalla wa ala, bismillahir rahmanir rahim, qaf wal qur'anil majid, mpaka mwisho wake, fadhakir bil qur'ani man yakhafu wa'id, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Alivyokuwa Ummu Hisham bintu Haritha alihifadhi hii sura kwa sababu Mtume alikuwa akiisoma. Lakini pia ulama wamesema kwamba ni katika as-sunanul mahjura, suna zilizohamwa. Kwa mtu ukimpa hutuba tu aona leo nikianzia saa 6 pale mpaka saa 7 kama dakika 20 abobwaja tu wakati wote huo, na kinachoongelewa ndio kama hayo, mara humo humo kuswali, mara humo humo Yanga, mara humo humo ubora Rajab, mara humo humo watu pengine wafanye wanaoyaweza, yani hutuba moja hiyo. Kwa hiyo ni khilafu sunna, rawahu Muslimun. Naam, kadhalika wa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Abbas Allah amridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallam, man takallama yawma aljum'ati wal imamu yakhutubu fahuwa kamathali alhimari yahmilu asfara, atakayeongea yoyote atakayeongea siku ya Ijumaa hali ya kuwa imamu anatoa hutuba, sieni kama nani? Kama punda aliyebeba mizigo ya vitabu. Asfaran ay kutuban, na asfaran ni jamu ya sifrun, na sifrun ni kitabun. Walladhi yaqulu lahu ansit laysat lahu jum'atun, na yoyote na yule ambaye yeye anamwambia yeye huyo ambaye anaongea huyo nyamaza, huyo hana Ijumaa. Kile kitendo kumwambia mwenzako nyamaza, huyo hana Ijumaa. Rawahu Ahmad bi isnadin la ba'sa bihi. Ingawa al-Imamu Al-Albani ameidhoofisha katika Al-Mishkah, kaidhoofisha. Na Sheikh Fauzani ana maelezo ambayo kayatoa kwenye hadithi inayokuja. Wa huwa yufassiru haditha Abi Huraira, hadithi hii ilitafsiri ile hadithi ya Abu Huraira aliposema Mtume, ambayo ipo fi sahihaini marfu'an, katika sahihi mbili ambayo ni marfu, hadithi hiyo ni marfu, ai udhifa ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Idha qulta li sahibika ansit, kwa maana hadha kalamun min Abi Huraira lakin lahu hukmu ar-raf'i li'annahu asnadahu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Utakaposema kumwambia mwenzako nyamaza na imamu yaum aljuma wal imamu yakhtub, na hali ya kuwa imamu anatoa hutuba, kwa maana anaongea anaongea, faqad laghauta, hakika kwa hiyo utakuwa umeshafanya nini? Upuuzi. Na Sheikh Fauzan anasema hivi, al-laghu maanahu huna butlanu thawabi. Laghu maana yake hapa nini? Ni kule kubatulika thawabu, kubatulika thawabu. Na kadhalika akaendelea kusema fasalatuhu takunu sahihatan wala yu'maru biiadatiha, swala yake inakuwa sahihi na wala haamrishwi kuirejea, liannaha addaha biarkaniha wa shurutiha wajibatiha, kwa sababu yeye kaitekeleza hiyo swala pamoja na nguzo zake na sharti zake na wajibati zake. Lakini laisa lahu fiha thawabun, hana yeye kwenye hiyo swala nini malipo yoyote, ai batala thawabuhu, thawabu zake zimebatulika. Kwa hiyo masala ya kujitia msogora, tutaonana basi baadaye, hayo mambo sio ya sawa. Ngojea khatibu aongee, bali yamalize kuongea ndio utaongea utakachokiongea. Na bali baadhi ya na tutakuja kuona kuna wakati mtu anaruhusiwa kuongea au nani ambaye anaruhusiwa kuongea, tutakuja kuona kwenye hadithi za mbele zinazofuata. Na bali kuna baadhi ya matukio ambayo yanatokea yanaonyesha kwamba kuna baadhi ya watu wamekusudia fujo, kama tunavyoona hivi, wewe hujui dogo, na pengine mtu akasikia kabisa aongea kwenye Ijumaa, khatibu atoa khutba, wewe dogo huna wewe, kila siku wewe tu, mpaka inafanya kusema hapo si muhadhara huu baba, ni khutba tu, aongea hivi. Hizi ni fujo, ni faudha, ni mambo ambayo yalikuwa sio sawa. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Jabir Allah amridhie amesema, dakhala rajulun yawma aljum'ati wan nabiy sallallahu alayhi wasallam yakhtubu faqala sallaita, aliingia mtu siku ya Ijumaa na hali ya kuwa mtume anatoa khutba, akamwambia mtume hivi, kumwambia huyo mtu umeswali wewe? Qala la, akasema hapana. Qala qum fasalli rak'atayn, mtume akamwambia hivi, simama na uswali rakaa mbili. Kwanza huyo mtu anaitwa Saliki al-Ghatafani, Salikun al-Ghatafani anaitwa hivyo. Wal hadithu hujjatun ala anna an-nahya 'anil kalami innama huwa lis-sami'i la lil-khatibi. Ni hadithi ni hoja kwamba makatazo ya kule kuongea maneno yale mtu kuongea kutokuongea kwamba kakatazwa ni kwa ule msikilizaji, sio anayetoa hutuba. Fa amma al-khatibu falahu an yatakallama au an yukallima man shaa bima shaa. Ama khatibu yafaa kwake yeye amuongeshe anachokitaka, amuongeleshe anayemtaka na amuongeleshe kwa anachokitaka. Waqad kana sallallahu alayhi wasallam yaqulu ya fulan udhunu huna, na alikuwa mtume akisema kuambia watu huko anatoa hutuba, fulani hebu sogea karibu, akifanya hivyo. Wakadhalika lisami an yukallima alkhatiba bima yataallaqu bilkhutba, lakini yafaa kwa mwenye kusikiliza pia amuongeleshe khatibu yale ambayo anafungamana nini khutba, kama yule aliyekuja kumwambia mtume tuombee dua. Kila dua dua yafungamana khutba, katika nyakati za kujibiwa dua ni wakati wa khutba. Lakini kadhalika pia vile vile kwamba mtume yeye ni mustajabu dua, anaitikiwa dua zake anazoziomba. Kwa hiyo sio pale pale watu weka babu, kuna mechi baada ya dhuhuri hapo, sio sawa, sio sawa hivyo, sababu kuna watu wasogora hawaoni aibu kusema hivyo. Muttafaqun alayhi. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na kutoka Abdullah ibn Abbas Allah amridhie, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika mtume sallam kana yaqra'u fi salati al-jum'ati surata al-jum'ati wal munafiqin. Mtume sallam alikuwa akisoma swala ya Ijumaa, akisoma kwenye swala ile ya Ijumaa suratul Jum'a, kadhalika na suratul Munafiqin alikuwa akisoma. Lakini pia yaonesha kwamba Yatakiwa mtu afanyie umuhimu sunna, atilie umuhimu sunna, atilie umuhimu sunna sababu.